Moja kwa moja nikiripoti kutoka Rwanda, ni hii hapa ni G24 Swahili na hizi ni moja kati ya habari kubwa za ulimwengu leo kutokea hapa G24 Swahili. Huduma ya internet haijarejea nchini Sudani licha ya mahakama kuziamuru kampuni tatu kubwa za mawasiliano kurejesha huduma hiyo. Sudani ilifunga huduma ya internet mnamo Oktoba 25 kufuatia mapinduzi ya kijeshi iliyoongozwa na Jenerali Abdel Fattah al-Burhan. Pia iliuondoa madarakani utawala wa kiraia uliokuwa unaongoza taifa hilo katika kipindi cha mpito tangu kupinduliwa kwa Omar al-Bashir. Mahakama moja siku ya Jumanne iliamuru kampuni za Zain, MTN na Sudani kurudisha huduma ya internet, lakini shirika linalofuatilia uhuru wa matumizi ya internet la NetBlocks limesema kwamba bado hakuna huduma ya internet nchini humo. Wanaharakati wa kudai mabadiliko waliofanikiwa kuandaa maandamano ya awali wamefanikiwa kuandaa maandamano ya kutaka kurejeshwa utawala wa kiraia bila ya kuwepo huduma ya internet. Wameitisha maandamano mengine siku ya Jumamosi, Novemba 13. Na katika habari nyingine, Umoja wa Mataifa umesema mamlaka nchini Ethiopia zimewakamata madereva 70 walioajiriwa na umoja huo na mashirika mengine ya misaada tangu serikali ilipotangaza hali ya hatari kufuatia kuongezeka kwa kitisho cha vita. Taarifa ya leo ya Umoja wa Mataifa imesema UN inatafuta sababu ya kukamatwa kwa watu hao tangu Novemba 3 katika mji wa Semera ambao ndiyo njia ya misafara ya misaada inayopelekwa mkoani Tigray, chini ya kile ambacho Umoja wa Mataifa umekieleza kuwa sawa na mazingira ya kiutu. Siku ya Jumanne, takriban dazeni mbili za wafanyakazi wa Kiethiopia kutoka mashirika tofauti ya Umoja wa Mataifa walikamatwa bila kutolewa sababu katika mji mkuu wa Addis Ababa, na kwa mujibu wa Umoja wa Mataifa 16 kati yao wanasalia korokoroni. Tangu mwanzoni mwa mwezi huu wa Novemba, kumekuwa na ongezeko la ripoti za watu kutoka mkoa wa Tigray kukamatwa au kutekwa. Msemaji wa serikali Legesse Tulu ameliambia shirika la habari la Associated Press kwamba wafanyakazi 16 wa UN walikamatwa kwa sababu ya kushiriki katika ugaidi usiohusiana na kazi bila hata hivyo kutoa ufafanuzi. Serikali inasema inawakamata watu wanaoshukiwa kuviunga mkono vikosi vya Tigray. Ethiopia ipo katika mzozo mkali kati ya kundi la ukombozi wa watu wa Tigray TPLF na vikosi vya serikali, mzozo ambao umegharimu maelfu ya maisha ya watu na kuzusha madai ya uhalifu wa kivita. Hizo ni moja kati ya habari kubwa za dunia leo kutokea hapa G24 Swahili. Kwa habari zaidi tembelea kwenye kurasa zetu za Instagram, Facebook na Twitter, tupate kama G24 Swahili.